Tu ni shabiki wa Simba, mchungaji. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Hajakutana siku nyingi.
Ah, siku nyingi sana tujaonana.
Nipe habari.
Ah, leo nimefurahi kwa sababu nimekutana na mastori ya town.
Ila mchungaji. Jana mmeshuhudia mechi ya watani zenu. Kudondosha kwa alama wote wawili, kwenu imekuwa na faida kiasi gani, mchungaji?
Ah, mimi jana kwa mara ya kwanza niliamua kwenda kuiangalia Yanga Afrika uwanjani. Na nilichokiona jana sikutegemea. Yanga wameshuka sana kiwango. Yanga ile nilikuwa naijua sio Yanga ambayo nimeiona. Hata ukifuatilia hizi mechi tatu ambazo Yanga ilicheza na Simba na Prison, hata mechi ya jana utagundua kwamba Yanga wamedrop sana. Yanga sio ile ambayo tulikuwa tunaijua zamani, ambayo Yanga ilikuwa na kasi na kupata matokeo wanavyotaka wao, lakini hii ime drop sana.
Lakini wanapata matokeo kwenye timu zingine.
Sawa, lakini sasa kama yanapata matokeo kwenye timu zingine, hizi timu za juu upate matokeo, mwisho wa siku huwezi kuchukua tena ubingwa. Ila kuna kitu ambacho inabidi tukikemee, hasa watu wa mpira wa Tanzania, marefari.
Jana wamechangia kuharibu dabi, mchungaji.
Ya, kwa sababu zile dakika zile ilikuwa toa penalty ule, kwani kutoa penalty?
Ile ya Prince Mpumelelo Dube.
Eh, ile ni penalty. Na tukiendelea kushabikia mambo kama yale, ndio wanaenda kuharibu mpira wetu, na itaonekana mtu wa Simba leo hii eti anashabikia kwa nini ile penalty, kwa nini istahili iwe penalty alafu haikutolewa. Na sheria inasema kwamba kwa sheria za Simba na Yanga unatakiwa upande wa Yanga wewe ndio ukandamize, lakini mimi siko hivyo. Mimi ni mchungaji, lazima niseme ukweli. Walistahili kupata penalty Yanga Afrika.
Dakika za usiku.
Za usiku, dakika za jioni walistahili kupata penalty. Na haya madhara ndio yalitokea mpaka Zanzibar, kwamba goli linafungwa nzuri lazima inakataa. Tulishabikia ile tatizo tukaona kwamba ni raha, lakini umeona tena jana linalotokea. Wale watu wa Yanga walishabikia ile kwamba sio goli, lazima ilikuwa sahihi. Ya jana sasa nao wanasemeje?
Unalalamikia refa.
Lalamikia taarifa. Ndio nakwambia tukemee sana hili tatizo la marefari au malinesman, mchezo wa kuchezesha kwa jinsi wanavyojua wao bila kufuata sheria.
Mchungaji, kwa staili hii tukiendelea kuwafungia hawa marefari zetu miezi 3, miezi 6, kunapoelekea tutamaliza marefari wa nchi yote.
Kinachotakiwa sasa hivi naona semina ziongezeke sana. Wale watu wazidi kupata semina ili waendelee, ligi yetu iendelee kuwa bora. Kwa sababu mfano kama jana mtu alistahili kupata penalty hakupata. Simba alistahili siku ile kupata pointi 3 hakupata pointi 3. Hii inaleta picha mbaya katika mpira. Ina maana kwamba juhudi ambazo zinatumika mazoezini, watu kuingiza hela zao, watu wamewekeza hela zao, mwisho wa siku inakuwa ni nothing. Hakuna kitu wanachokipata kwa njia ambazo zinatumika ambazo sio za haki. Kwa hiyo jana mimi kilichoniuma zaidi referee kilichofanya amefanya, na tuendelee kukemea haya mambo ili tuweze kupata marefari ni bora kwa ajili ya kuchezesha mechi zetu. Na ikionekana kwa sababu ni upande wa Simba unatetea matatizo kama yale, na wewe yamewahi kukuumiza na ataendelea kukuumiza ukaenda kutetea uozo kama ule. Tukubali kitu cha ukweli, tusimame tuseme ukweli. Kitu ambacho sahihi tuendelee kukikataa. Tukienda kwa pamoja hivyo ligi yetu tutaijenga, lakini kuliko kuendelea kushabikia mambo ya kijinga, kwa sababu mwingine anashabikia mambo ya kijinga. Penalty na mtu anakuambia sio penalty, utakataje kwamba sio penalty?
Amekataa kabisa.
Utakataje goli la Zanzibar useme sio goli? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni sio vitu vizuri, na kuna watu wanashabikia wanaona raha. Leo tunafurahi kusema kwamba Yanga jana kanyimwa penalty.
Nasema mtendo ametendwa.
Ndio hiyo sasa nakwambia, haileti picha nzuri katika maisha ya mpira. Mnazidi soka lenu, mnazidi kuliharibu na kudidimiza. Leo hii haya tunaiombea Yanga jana wame hata si Jumatano Alhamisi tukicheza referee akitunyonga, hali itakuwa vipi? Kwa hiyo hizi picha sio nzuri katika mpira, tukemee. Yanga jana walistahili kupata penalty, hawakupewa penalty. Simba siku ile walistahili kupata pointi 3, hawakupewa pointi 3. Ni vitu vya kukemea katika mpira wetu. Ndio maana leo Mastori nikasema niongee na wewe kueleza kwamba hii hali sio nzuri katika afya ya mpira wetu.
Mchungaji, kuna ambao wanasema makosa ya kibinadamu pengine kweli wanakuwa hawaoni. Maybe tungekuwa na VAR ingekuwa inasaidia zaidi kwa waamuzi wetu kufanya mahaki zaidi kama wenzetu huko katika nchi ambazo zimeendelea kisoka.
Na kwa nini iwe sisi mfululizo? Yaani mambo si matukio ni mfululizo sana. Ujue kuna mechi zinaisha Ya, pamoja na hayo hata ligi hii ukimkuta refarii ambaye yuko vizuri anachezesha mpaka anamaliza.
wana VAR.
Anachezesha mpaka anamaliza. Hakuna mtu anayelalamika. Bado hujanielewa. Yaani hata katika mechi zetu ukipata refarii ambaye yuko vizuri, waamuzi wako vizuri, mechi inaisha bila malalamiko.
Kila kitu kinakuwa shwari.
Kiko shwari.
Mchungaji, jana Azam na Young African walizidiana wapi? Maana wanasema kuna watu wengine wanasema walishambuliana kwa vipindi, kuna wengine wanasema kwamba Young African alizidiwa dhidi ya Azam.
Kwa ujumla ni kwamba jana Ibenge aliingia na plani yake. Ibenge kumfunga ni kazi sana. Na alifanikiwa jana, alitengeneza plani ya kuweza kupata sare. Sio umeona? Ya kuweza kupata sare ama ushindi, na amefanikiwa katika plani yake.
Yanga Afrika waliingia na plani ya kuzuia, lakini wastukize kwa kushambulia. Na kuna saa uliona kabisa wakishambulia wanakuwa na kasi kubwa sana. Bahati mbaya, bahati nzuri ndio hivyo wakuweza kupata goli. Lakini kiujumla ni kwamba Yanga kuna vitu vimepungua. Kutokuwepo kwa Jobu captain. So captain kuna saa kwa anapanda na anatoa assist au anatoa pasi za ushindi.
Jabu ni pengo.
Yani pengo kubwa. Kutokuwepo na yule bodaboda. Nani? Bodaboda yule ambaye ana mguu mpaka Mzinze.
Clement Mzize.
Nayo ni pengo. Pacome kuumia. Hata jana ameingia lakini bado unamuona kabisa hayuko fiti. Yanga kumkosa mtu kama Aucho bado ni tatizo ndani ya Yanga Afrika. Kuna wachezaji ambao walikuwa ni nguzo ndani ya Yanga Afrika hawapo. Kwa hiyo leo unamleta Okelo. Okelo je, atalikava kama alivyokuwepo Mayele? Atalikava kama alivyokuwepo Aucho? Atalikava kama alivyokuwa Ziki? Unakuta yule bwana ni mzuri lakini level wale waliokuwepo Yanga ilikuwa ni top ya juu sana.
Anahukumiwa na viwango vya wachezaji.
Ya. Ndio maana jana Emilio wasikiza washabiki wa Yanga wanavyolalamika. Unaona wanalalamika kwa sababu walikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, wameleta watu ambao uwezo wao ni wa chini au wa kati. Sasa hawapati kile kitu ambacho wanakipata, ndio kitu ambacho kinaisumbua Yanga Afrika. Sio kwamba Yanga ni mbovu hivyo, hapana. Viwango ambavyo Yanga alionyesha na watu walioletwa ni vitu tofauti. Huyo Depu sio Depu aliyemleta, uwezo wake ni wa kawaida. Huyo Okelo aliyemleta uwezo wake ni wa kawaida, tofauti na waliopita ndani ya Yanga Afrika.
Wanahukumiwa wenyewe na viwango.
Ndio maana jana nimesikia wazee wengine wanasema mwalimu hafai, nikamwambia shida ya Yanga sio mwalimu, shida ya Yanga vifaa ulivyo navyo. Vingine vishakuwa kuukuu, vingine vishachoka.
Wanasema Pedro hana maamuzi sahihi kwa kikosi chake, anachelewesha sabu. Pedro hana mbinu za kivita, ndio maana maybe wanamlalamikia.
Wala sio kweli. Yanga hawana vifaa tu vya michezo. Vifaa vya michezo wangekuwa navyo Yanga wangefanya vizuri. Vifaa hawana. Vifaa vilikuwepo, vishachakaa, vingine vishatoka. Kwa hiyo sasa hivi Yanga inabidi atafute vifaa vyenye uwezo mkubwa zaidi kuliko hivyo hivyo navyo. Yanga ni vifaa tu. Watamtoa huyu kocha, atakuja kocha mwingine. Kama vifaa ni hivi hivi, ni yale yale tu.
Kwa Yanga hii uoni msimu huu ikichukua ubingwa, bali Simba ndiye bingwa kwa sababu sajili zenu zinaonekana hata kwa macho na nyinyi mnazitetea sana kwamba mmesajili vitu vizuri.
Simba ana vifaa vipya, yaani hujaona tena vya kutoka kwenye makaratasi. Umeelewa? Kila winga ya huku, winga ya huku katikati, ni Simba inatisha. Alafu kuna vifaa vingine ambavyo Yanga alikiacha, kingine ni Chama.
Imerudi kweli.
Huku kimekuwa kama kifaa kipya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo leo hii mimi ninachokisema mbele na Jayrutty namuomba tena, Chama mpe gari kama hivyo hapa wengine.
Kama kina Libasse na
Libasse kina Innocent walivyopewa gari na huyu apewe gari kwa sababu Chama amekuja mpya, Chama sio yule wa zamani. Chama za dakika 90.
Chama kama mtoto.
Kama mtoto Yanga Chama tena sio dakika 45 tena. Mpaka mwalimu Beka anamwambia ana akili, anasema huyu mtu ana akili. Wewe inawezekana unatembea na mpira alafu unamwangalia mtu alipo, unapeleka pasi na mkuta mtu na mtu anafunga goli dakika za jioni kabisa. Utakuja kugundua kwamba Chama ni hazina kubwa ndani ya Simba, ni kifaa kipya ndani ya Simba, sio kifaa cha zamani. Wewe unakijua cha zamani. Ila kwa ujio huu tunajua ni mpya.
Mlikuwa mnamkataa.
Ni kipindi hicho. Sasa alivyokuja amekuja kivingine. Amekuwa kama mtoto dakika 90 anacheza.
Tofauti ya alama 3 nyinyi na watani zenu, ikiwa mna michezo miwili mkononi na kama mkishinda michezo yote mnakuwa tofauti ya alama 3 tu. Young African anapumulia moto huko alipo kileleni, hana amani.
Ndio hii picha inaonekana Simba bingwa kwa sababu Yanga atakutana na Azam tena. Yanga hii kumbuka mna usajili mwingine.
Na ipo atakutana na Azam.
Hii atakutana na Azam raundi ya pili. Kumbuka sisi tutakutana naye Pemba, Gombani, Yanga Afrika tena. Mechi tunapeka Pemba, Gombani.
Mna haraka hivyo.
Safari tunataka ubingwa kwa njia yoyote.
Nasema Isamuhyo nyinyi.
Gombani Pemba.
Pale hamwezi kuchimba.
Bom, Pemba.
Pale kuna vitu havikai.
Pemba. Kwa sababu siku hizi wanasema nyasi tunazikausha. Tukazikausha huko huko Pemba huko.
Lakini mchungaji, umekutana na clip nyingi sana kila baada mkitaka kucheza nyinyi mchezo wenu, clip zinazohusishwa na ulozi. Kwenye klabu yenu hii imekaaje? Na wewe ni mchungaji. Mechi na Singida, mechi na TRA, mechi na Yanga, zote nyinyi ndio ambao mmekamatwa mkiwa mnamwaga vimiminika.
Alafu hata yule manager alitukosea sana wana Simba. Kutuambia eti majani yamekauka eti kwa sababu ya, ina maana kwamba hiyo dawa basi ya kuua magugu. Dawa gani yote kumwaga mpaka kule eti kuonekana eti.
Nyinyi sasa.
Na sisi tunashangaa dawa gani za kumwaga kiasi hicho?
Zilikuwa za kawaida tu lakini.
Eti uwanja unakauka, nyasi zinakauka eti kwa sababu ya dawa? Hapana, ametukosea.
Zilikuwa za kawaida.
Sio za kawaida.
Sio za kukausha.
Na inawezekana haya mambo hayakuwepo. Sema tu ikitokea tatizo Simba ndio anabebeshwa tatizo.
Sababu mmeonekana.
Sisi tuweza kumtoa mtu kwenye njia. Yaani unaweza kupita hata na maji tu. Mechi ya Simba na Yanga unapiga maji ukamwaga tu hivi. Mwaga dawa yule. Mwaga dawa, kumbe kwa unamwaga damu. Mimi mwenyewe wameniita mara nyingi sana mchawi.
Kwa ajili ya kuiombea Simba. Wamenifukuza kwenye vyumba mara nyingi nikienda kuiombea klabu au kwenye vyumba vya Simba. Wanasema huyu asiingie kwa sababu anaenda kuloga. Kwa hiyo Wao waamini hiyo kitu, wanaamini kwamba unajifanya mchungaji kumbe umebeba irizi.
Si mchungaji unalogaje?
Umeona, unajifanya mchungaji kuna vitu unaenda kumwaga. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye mpira wetu huu. Yote juu ya yote. Juma Story, nimefurahi kukuona.
Eh?
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.